Karibu sana. Leo ikiwa ni Maulid, tunaangalia zaidi umuhimu wa kusherehekea sikukuu kifamilia pamoja na katika kujumuika, ni mambo gani hasa ya muhimu. Na wakati tunagusia hilo, unayo nafasi pia ya kutupigia simu kupitia WhatsApp video call 0763809770 ukatuambia kwa upande wako na familia ni kwa namna gani mnasherehekea pamoja sikukuu. Karibu sana. Tunaye hapa Hillarius Mutegeki ambaye ni mtaalam wa masuala ya sosiolojia. Karibu sana Hillarius.
Asante.
Naam, kwanza tufahamu kuhusiana na uhusiano wa sherehe, sikukuu pamoja na kujumuika pamoja ama familia. Kwa nini ni jambo ambalo limekuwa likionekana ni muhimu?
Jamii yetu ilivyoundwa sio jamii ya Afrika peke yake, sio Tanzania, dunia nzima. Vitu ambavyo vinaimarisha muungano na miingiliano yetu ya kila siku kwenye shughuli za kijamii ni pamoja na sherehe, kwa sababu sherehe ni sehemu kubwa sana ya utamaduni, ni sehemu kubwa ya utambulisho wa sisi ni kina nani, na baadhi ya matukio ambayo yanatufanya tunaungana kutokana na ama imani zetu, kazi zetu, lakini pia yale ambayo tunayaamini na kuyasadiki kila siku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa kama utambulisho vinavyotufanya tuna uwezo wa kuunganisha vizazi vyetu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, na mojawapo ni sherehe kama hii ambayo inatokana na imani ya kundi fulani.
Sasa na kwa ujumla namna ambavyo sherehe hizi zinasherekewa katika kizazi hiki cha kidijitali, unaonaje ukilinganisha pia na namna ambavyo watu walikuwa wanasherekea katika miaka ya nyuma kidogo kabla ya ujio wa maendeleo ya digital?
Kumekuwa na mabadiliko, tena mabadiliko makubwa sana. Hiyo ni swala ambalo liko wazi, lakini cha msingi ambacho tunakitazama sana ni namna ambavyo jamii inapokea haya mabadiliko na kuendana nayo. Ni kweli kwamba zamani mikusanyiko ilikuwa inakuwa mikubwa sana na mialiko ilikuwa mikubwa sana, lakini kutokana na mabadiliko ambayo of course yanatokana na kasi kubwa sana ya nini ya sayansi na teknolojia inabadilika, lakini pia tumekuwa tukisambaa kutoka majumbani kwetu huko tulikozaliwa kuja sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta mkate wa kila siku. Tunaanzisha familia sehemu nyingine kabisa na miji inakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo sasa hivi tunakutana na ndugu ambao ni wa mtandao, ndugu ambao ni majirani zetu tu ambao hatukukuwa nao. Kwa hiyo ndo ambao tunawakaribisha sasa hivi, tunasherehekea nao, ni jamii mpya ambayo tunaijenga tofauti na zamani. Lakini mshikamano unakuwepo japokuwa unapungua, hatuwezi kukataa hilo, unapungua kwa sababu tayari ule tunaziita nini jamii za nini za kikomunisti au primitive zile za zamani haziko kama sasa hivi. Sasa hivi tuko kwenye mfumo ambao una ubinafsi mwingi, lakini pia tuko kwenye mfumo ambao sasa tunakutana na watu ambao sio wale tuliokuwa nao huko nyuma. Kwa hiyo tunajitahidi kuendana na mazingira tunayokutana nayo hivi sasa kutokana na mahitaji yetu na ukaribu tunaoujenga.
Sasa ustawi wa familia unaweza ukatengenezwa vipi na namna ambavyo watu wanakutana kwa ajili ya kusherehekea sherehe kama hizi?
Naam, ni swali zuri kabisa na ni moja kati ya faida kubwa sana hizi sikukuu. Kwenye hizi sikukuu au kwenye kusherehekea pamoja, ustawi wa familia unatokana na kwamba watu wanapokutana kwanza wanapata nini? Wanapata kusaidiana katika mazungumzo kwanza. Kawaida tunapokutana tunazungumza tulikotoka, tulipofikia. Baadhi ya watu wanazungumza changamoto zao, tunapata kushauriana, tunasikilizana. Lakini pia mnapokutana kuna issue ya kusaidiana. Misaada mbalimbali na inafanyika na inatolewa katika sikukuu hizi. Shehe hapa alikuwa anazungumzia swala la thawabu, kutoa sadaka na kadhalika. Ni vitu ambavyo vinaimarisha ustawi wa jamii, kwa sababu unapozungumzia watu wenye uhitaji na ukatoa msaada, ukafanya vile unavyotakiwa kufanya kama ambavyo Mungu anakutaka ufanye, unakuwa sehemu ya watu ambao wanachangia ustawi wa jamii, kwa sababu kuna watu wengi sana wenye uhitaji. Lakini pia tunapokutana tukazungumzia changamoto zetu, tukashauriana, tunaimarisha Tunaimarisha ustawi wa jamii, lakini pia ustawi wa jamii una uhusiano mkubwa sana na dini zetu, kwa sababu dini zetu ni utambulisho wa utamaduni, ni utambulisho wa tulikotoka na tunakokwenda. Kwa hiyo jamii inastawi kama watu, vizazi ambavyo viko vijana sasa hivi wanatambua walikotoka kupitia yale ambayo wanaambiwa wanatakiwa wafanye katika sikukuu hizi. Kwa hiyo tunastawi kutokana na kufanya yale ambayo ndiyo maadili tunayofundishwa na dini hizi, ndiyo maadili ambayo tunatakiwa tufanye katika sikukuu hizi, ambayo ni pamoja na kujumuika kwa pamoja, kusherehekea kwa pamoja na kusambaza upendo.
Kabisa, na kula pilau muhimu sana. Sasa unajua kimsingi sherehe hii Maulid msingi wake ni kuzaliwa kwa Mtume. Na ni mtu ambaye alikuwa amebeba kusudi kubwa, mtu mashuhuri. Sasa tunafahamu pia kwenye jamii kila mtu ana siku yake ya kuzaliwa. Na watu wanavyosherehekea siku yao kuzaliwa wanasherehekea kwa namna tofauti tofauti. Lakini ukiachana mtazamo wa kidini, mtazamo wa kijamii, siku ya kuzaliwa ina maana gani kwa mtu ama inatakiwa itafsirike vipi kwa mtu? Sio tu wale watu ambao wamezaliwa kwa ajili ya kusudi kubwa, lakini pia hata mtu mwingine yeyote tu, siku yake ya kuzaliwa kijamii inapaswa kutafsirika vipi?
Swali lako ni zuri sana na ni kitu ambacho sidhani kama watu huwa wanakijadili sana na wanakitafakari. Mimi kwa uelewa wangu, siku ya kuzaliwa tafsiri yake imefungamana na mambo mawili makubwa.
Yeah.
Jambo la kwanza ni kabla ya huo mwaka ambao umeufikia, huu ulioutimiza wewe ulikuwa una malengo gani? Ulijiwekea nadhiri gani na ulitaka uzifikie kwa msingi gani? Cha kwanza kabisa ni malengo. Lakini swala la pili ni sasa, baada ya kuwa umejua hilo, je, unatamani siku hiyo iishe katika mtindo gani? Ni mambo mawili tu. Sasa kwenye swala la malengo tu, wewe ndo unakuwa unajua ulitamani kufanya vitu gani au ulitamani mpaka wakati huo umefanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo unatafakari wewe na akili yako, nimefanya nini na nini sijafanya, na kile ambacho sijakifanya ni kwa nini sikufanya, je, nitafika vipi? Labda una maradhi, unatambua mwenyewe kwamba hii ni changamoto lakini itaisha. Na pengine kuna watu kutokana na malengo yanatokana na umri na rika pia, na lakini pia na nini unafanya.
Yeah.
Kwa mfano ulijiwekea labda mimi nikifikisha umri labda wa miaka 30 natakiwa niwe nimemiliki kitu fulani. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ukae useme miaka 30 ya hapa nimefikia hatua gani? Sikufanikiwa, niko karibu, lakini kuna 1 2 3. Kwa hiyo huu mwaka unaofuata natakiwa nipambane. Ni swala la kimalengo. Lakini unasherehekea vipi ni swala la pili.
Yeah.
Hii siku inaisha vipi? Kwenye siku inaisha vipi, watu wengi wanajitahidi katika kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa kufikia hiyo hatua, kwa sababu kuhesabu siku 365 66 sio kitu kidogo. Lakini pia unasherehekea vipi hapa sasa ndo tunapishana sana. Kuna watu wanachagua kwenda kulewa, kuna watu wanachagua kwenda sehemu tu za starehe, kuna watu wanachagua kwenda yani kusherehe za kila aina. Lakini kuna watu wao wanachagua kutoa misaada, kuna watu wanachagua kuwatembelea wenye uhitaji. Kwa hiyo ni mambo mawili, ni kutafakari malengo na kule unakoenda unaseti malengo mapya, lakini pia na kujua hii siku inaendaje katika misingi ipi, lakini unatakiwa ufurahi
Kabisa kabisa. Lakini pia kwa sababu unajua kuzaliwa kwa mtu kunabeba pia kusudi kwamba huyu mtu yupo kwa ajili ya kufanya nini duniani. Sasa sina hakika ni kwa kiasi gani watu hutafakari kusudi la kuwepo kwao duniani hasa kwenye siku zao za kuzaliwa, lakini unadhani kuna umuhimu wowote wa kufanya hivyo hasa kwenye siku yako ya kuzaliwa?
Ni muhimu kufanya hivyo, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, tuende upande wa bahati mbaya, hatujalelewa niseme au hatujafunzwa katika mazingira ambayo unaweza ukatafakari kusudi lako ni la kuletwa duniani ni lipi. Yaani hatujajengewa ufahamu huo. Sisi ni matokeo ya kile kizazi ambacho watu wanakicheka sana Instagram kule kwamba umezaliwa unatamani kuwa daktari, sijui umekuja umekuwa nani, sasa hivi umekuwa nani, winga na kadhalika na kadhalika. Lakini Nani anakutrain au akili yako imekuwa trained vipi wewe kujaribu kuevaluate, kudadavua kwamba kusudi langu ni nini? Yaani wewe unaanzia wapi kujua kwanza maana ya kusudi katika maisha yako?
Yeah.
Wengi wetu ni watu ambao tumeangukia sehemu. Yaani tumeangukia kwenye kada fulani, tumeangukia kwenye mazingira fulani, maisha yanaenda. Yaani umekuwa mpambanaji. Kwa hiyo nafasi ya kudadavua kusudi,
Popote penye fursa wakati huo.
Umesema kwamba kama mtu anauliza unashughulisha nini, sasa mimi napambana tu.
napambana tu, shughuli zangu niachie mwenyewe. Kwa hiyo kutafakari kusudi ni kitu ambacho sio rahisi sana.
Yeah.
Ni tofauti na wenzetu. Wenzetu unajua mtu anapoanza kuwa na ufahamu ile ya kawaida, wana uwezo wa kujua wampeleke sehemu gani kwa ajili ya kuboresha uwezo wake. Sasa sisi nafasi ya kutafakari hilo kusudi na kuendelea kutafuta pesa, na kutafuta pesa, kusudi ni kutafuta pesa.
Ni kweli.
Ndio tunachokifanya most of us. Yani ni tutafute pesa, tutafute pesa, tujenge maisha yetu, ndio kusudi ambalo tumejiwekea.
Unafikiri mtu anaweza vipi kujua kusudi lake?
Ni swali gumu sana, lakini nachoweza kusema ili ujue kusudi lako unatakiwa uwe umejihusianisha zaidi na upande mmoja wa tuseme tuite kada. Tukada au na kwenye upande wa kada kuna watu husika wa kada hiyo. Wazazi wanatakiwa pia watambue wewe unatamani kufanya nini, lakini pia kama ni elimu inatakiwa ijikite upande huo huo. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda una uwezo wa kutambua umefikia wapi, umetoka wapi na unafikaje huko. Lakini katika mazingira ambayo unataka hiki, wazazi wanataka kile, unataka hiki, mazingira yanakutaka uende huku, ni vigumu sana kutambua hilo kusudi. Kwa hiyo kusudi, ili utambue kusudi lako, ina uhusiano na vile unavyojengwa ukiwa ungali mdogo, namna unavyo socialize na ile jamii husika na hao watu ambao wako centered kwenye hilo kusudi, wakujenge wewe kiufahamu na kimalengo kuelekea kusudi hilo.
Yeah, na unajua pia wengine ambao wanatafuta solution like imani zaidi, wanakuwa wanafanya maombi au dua kwa Mwenyezi Mungu ili awasaidie kutambua kusudi lao.
Yeah. Kusudi lao.
Ni kweli, lakini wewe mwenyewe pia unakuwa unajua, wewe mwenyewe pia unakuwa unajua unataka nini. Mungu ana kiimani, wanasema Mungu ana nini, anasafisha njia, anatengeneza njia, lakini wewe ndo unaenda pale mbele ya Mungu kumwambia natamani kufanya 1 2 3. Alafu sasa yeye wenyewe wanasema anakujibu kama vile unavyotaka ndivyo ama sivyo. Wale ambao wamebobea sana anakuambia kuna ishara anaziona ambazo anajua huku sio kwangu ama huku ndiko kwangu.
Au unakuta anapigika sana yani kile.
Makofi yanakuwa ni mengi sana, and anatambua kwamba huko sio sehemu yangu sahihi.
Kabisa.
Lakini kabla ya kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi ningependa kufanya 1 2 3, lazima tayari uwe unazungukwa na mazingira hayo. Na kulijua kusudi lako, sidhani kama unaanzia ukubwani. Kuna hatua fulani unaanzia hapa ambapo unakuwa hujawa machua sana, lakini unapata na watu wawili watatu wa kukujenga. Ni kama ambavyo tuko shule, alafu kuna watu wanachagua, kuna watu wanaenda shule za seminari kusoma, alafu kuna watu wanaenda shule za seminari wakiwa wanatamani kuwa mapadri, si ndio?
Yeah.
Yaani yule kaamua moja kwa moja, panga pangua. Na ukimtazama kabisa na wewe ambaye hujataka kuwa padri, unaona ni sisi ni vitu viwili tofauti. Yaani kule amekusudia kwenda kule. Kwa hiyo inaanzia huku mapema kabisa.
Sasa hivi wapo wanafunzi ambao wamefunga, watoto wamefunga shule wako majumbani, na sherehe kama hizi, unadhani nafasi pia ya watoto kuwa sehemu ya sherehe ni muhimu kiasi gani katika familia kuzingatia?
Naam, ni muhimu sana kwa sababu watoto ndo wanaorithi tamaduni za jamii husika. Na kwenye tamaduni hizi basi kuna tamaduni ambazo ni za kidini. Utambulisho wa kwamba sisi ni Waislamu, tunafanyaje katika sherehe hizi? Sisi ni Waislamu, tunatakiwa kufanya nini? Basi inatokana na mafundisho yanayopatikana madrasa, ni mafundisho ambayo yanapatikana kwenye imani zao moja kwa moja. Kwa hiyo katika sherehe hizi wanapokaa na wakubwa zao, wanapokuja kuwasalimu na kadhalika na shughuli zinazofanyika, ni kitu ambayo inaacha alama kwenye akili zao, inaacha alama kwenye matendo yao, na inawakumbusha kwamba kama mtume alifanya 1 2 3, na sisi ni wajibu wetu kufanya hivi. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukua kupitia sherehe hizi anajengwa.
Na hawa ndo ambao ni kizazi cha kesho. Kwa hiyo wanatakiwa kushiriki kwa hatua kubwa sana.
Sawa sawa. Kwa ujumla ni siku ambayo licha ya kwamba msingi wake ni msingi wa kidini, lakini ni siku ambayo ni ya kijamii kwa ujumla, na ndio maana ni siku ya mapumziko.
Ndio.
Shughuli mbalimbali, wengine wanapumzika kwa ajili ya kutengeneza mambo na familia. Na inaweza pia ikatumika kama fursa ya kuimarisha zaidi uhusiano wa kijamii kwenye familia, kwenye ngazi ya jamii, nafasi nyingine. Lakini pia tunafahamu kwenye jamii tunamoishi kuna tuseme migogoro ya hapa na pale. Siku za sherehe kama hizi zinaweza kutumika vipi kutatua tofauti ambazo zipo kwenye jamii?
Na ni swali zuri sana. Siku kama ya leo ni nafasi nzuri sana kwa wale ambao wanao wakubwa wa kaya tunasema, ni nafasi nzuri sana ya kuitumia yule ambaye ni mkubwa kuwaita watu, kuwasuluhisha na kukaa nao, kuambia hii hatufai kwenda hivi, hatufai kwenda hivi, na katika hili basi nitaliangalia mimi ninalisuluhisha kwa mtindo gani, kwa sababu mara nyingi sherehe hizi wanakusanyika kula pamoja. Kwa hiyo katika kula pamoja sasa tofauti zinaweza zikawepo hata pale mezani. Kwa hiyo wakubwa ni nafasi yao nzuri sana ya kusuluhisha, kwa sababu tunachoamini sikukuu haipo tu kwa ajili ya kula, ipo kwa ajili ya kusaidiana, lakini pia kuzungumza na kutengeneza amani ambayo inafuta migogoro. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana ya kusikilizana, akiwepo mkubwa ambaye anaweza akawa ni mediator mzuri sana.
Safi kabisa.
Naam, tutarejea hapa kuendelea baada ya mapumziko mafupi na kubwa. Karibu tuendelee kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa kusherehekea sikukuu kifamilia. Tunaye hapa Hillarius Mutegeki ambaye ni mtaalam wa masuala ya sosholojia. Na unajua pia katika utafutaji watu huishi maeneo ya mbali, inawezekana na familia wakati mwingine. Katika mazingira kama hayo, nini ambacho kinaweza kufanyika ili bado kuwaweka karibu?
Teknolojia imeenda kasi sana sasa hivi. Kuna video calls, watu wanawasiliana, wanasalimiana, wanazungumza kwa muda tu mrefu, wengine wanawekana conference kabisa, wanacheka, wanashauriana mawili matatu, lakini pia miamala inafanyika. Watu wa kwenda bucha waende bucha, wakwenda kwa mangi waende kwa mangi, maisha yaendelee. Yani kuna kuwa na namna ambayo watu wanaelewana bana, soda hiyo hapo, mambo yaende vizuri siku ya leo. Lakini pia wanakaa wanapiga story hata kwa njia ya simu. Wengine wanakuwa wameshapanga kabisa kwamba leo bana sisi mapema kabisa tutakuwa na dua na nini, lakini kunakuwa kuna mazingira ambayo yanakuwepo hata kama kukiwa na umbali ambayo yanafanya sherehe inaenda vizuri.
Sawa sawa kabisa. Na tunafahamu kwenye siku kama hii pia uchumi nao pia ni jambo la msingi. Sasa ni jambo ambalo pia linahitaji maandalizi. Maandalizi ya kuandaa siku kama hii. Tunafahamu kwamba pia baada ya siku kama hii kuna siku nyingine ambazo zitakuwa zinakuja huko za sherehe ambazo zinafanana na hizi. Jamii inapaswa kuandaa vipi ama kujiandaa vipi kusherehekea matukio kama haya? Kwa sababu ni siku ambazo kwa mfano kwenye mwaka siku 365 siku zinazojitokeza kama hizi zinaweza kuwa labda 10, 15. Na ni siku ambazo pia unajua kuna ule mtazamo kwamba watu wengi wako kwenye kujishughulisha, tena hasa tunapozungumza watu ambao tunaishi kwenye bara la Afrika, kiasi kikubwa cha maisha yetu tunakitumia kwenye kujishughulisha, kutafuta, lakini ni mara chache sana tunakumbuka kwamba tunapaswa pia wakati mwingine kutenga siku kwa ajili ya kufurahi, na siku zenyewe ni siku za sikukuu ama sherehe kama hizi. Sasa inawezekana hili tunalozungumza kuna mwingine hakujiandaa, labda Maulid imemkuta akiwa uchumi wake hauko vizuri. Unafahamu kwamba kuna Maulid nyingine inakuja, lakini kuna sherehe nyingine pia zitakuja. Anapaswa kujiandaa vipi ili siku inapofika siku kama hii anakuwa tayari angalau amejiwekea vitu kwa ajili ya kusherehekea ama kufurahia siku kama hizi?
Kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba kusherehekea sio lazima kuwe na hivi vyakula, mavazi ya namna fulani. Ni kusherehekea pia ni mentality inaanzia hapa.
Wewe umeseti sherehe yako iwe ni aina gani? Kuna mtu mwingine
Lakini sherehe bila chakula kaka.
Sasa hapo unazungumza kama Mzaramo na ubwabwa.
Hiyo sherehe ya wapi? Mimi sijawahi kuiona hiyo. Sherehe bila chakula mimi sijawahi kuiona.
Iko hivi, kwenye hizi sherehe nafikiri wote tunajua swala la bajeti ni muhimu sana, kwa maana kwamba unakula kulingana na urefu wa kamba yako. Lakini kwa mtu kwetu sisi ambao tunatafuta, kwa mfano kama wewe leo ni sherehe uko kazini, na mimi nikitoka hapa nimeendelea kupambana.
Mimi nikitoka kwenye kipindi naenda kusherehekea Maulid.
Sawa. Lakini sherehe wewe ndo unaweka nini? Unaweka msingi wa sherehe yako iende kwa mtindo gani? Kwa mfano kama bajeti yako kiuchumi haikukaa vizuri, au pengine umebanwa na majukumu yako ya kazi, basi ukienda ukafanya ibada na ukaendelea na kazi yako, ukimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, sidhani kama unakuwa hujasherehekea vizuri. Ukaenda ukipata chakula cha kawaida ambacho hakijaendana na bajeti ambayo labda pengine ilikuwa inatakiwa, pia sidhani kama unakuwa hujasherehekea. Inaanzia kwenye kile ambacho unaiambia akili yako kuhusiana na sherehe ya leo. Lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya sherehe nyingine, mtu kama anapata nafasi ya kuweka akiba yoyote ile kwa ajili ya sherehe kama hizo, kama yeye ni mtu ambaye ni muumini wa sherehe kiasi cha kuweka akiba, basi kuweka akiba ni kitu kizuri sana kwa sababu inamsaidia.
Safi kabisa. Na tunafahamu kwamba tuna jamii za kijamaa na jamii za kibepari. Ilivyo bahati ni kwamba kwa kiasi kikubwa kihistoria, lakini pia kwa mtindo wa maisha ambao tunaishi Tanzania ni miongoni mwa jamii za kijamaa jamaa. Sasa jamii ya kijamaa, katika siku kama hizi ndio tunataka tuone pia ule ujamaa. Kwamba sherehe inakuwa inclusive, kwa sababu unajua tuna matabaka tofauti tofauti kama ulivyosema, kuna makundi, kuna watu labda yatima, kuna wengine wana shida mbalimbali, wagonjwa, wengine wanaishi katika lindi la umaskini. Na siku kama hii pia tunafahamu kuna watu wanatumia kwa kiasi kikubwa, kwa maana wale ambao wamejaaliwa riziki kubwa. Sasa ili tuweze wote kama jamii tuweze kufurahia nyakati kama hizi, nini kinapaswa kufanyika?
Kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa mfano katika upande wa vijijini, vijijini kule ujamaa bado upo, napokuwa sio kila vijiji, maana sasa hivi kuna kasi ya mabadiliko, lakini bado wana hiyo desturi ya kukaribishana, karibu nyumbani kwa ajili ya chakula, karibu nyumbani kusherehekea pamoja. Lakini hapa mijini pia tumesema kuna watu wana familia kubwa, kwa hiyo wanaitana kutoka upande huu upande ule, wanakutana labda familia nyumba fulani ambayo ndio imewaunganisha, wamelelewa pale, wanakutana wanakula kwa pamoja. Lakini kuna watu ambao uwezo wao ni mkubwa kidogo, hawa basi wanalisha makundi tofauti tofauti, wanaajiri watu ambao ni wapishi, wanapika kwa ajili ya labda vituo kama vya watu wenye uhitaji. Lakini kuna watu huenda kuwaona wagonjwa kama sehemu ya kupokea thawabu. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kwa nafasi yake, na unashauriwa kufanya hivyo kwa sababu unakuwa unaleta upendo, unaongeza mshikamano, lakini unatimiza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuagiza ufanye.
Wakati tunakamilisha, ni nini hasa ambacho kama ujumbe unaacha kwa watu kusherehekea kifamilia zaidi wakati wa sikukuu?
Na katika sikukuu hizi mimi nawashauri watu wasijisahau, washerekee kwa, tunasema washerekee kwa step, wasivuke Kwa hatua.
kwa hatua.
Wasije wakajisahau kiasi cha labda kuvunja amani au kufanya matendo ambayo yanaweza akawaletea changamoto, kwa sababu wakati una furaha sana, wakati mwingine unatakiwa kulimit matendo yako, kwa sababu unaweza ukajiingiza katika matatizo baada ya sherehe zenyewe. Lakini pia tuwe na desturi ya kubeba hizi sherehe katika kutenda yale ambayo ni mema, kama kuwaona wagonjwa tulivyosema, watu wenye mahitaji maalum, lakini pia muunganiko na mkusanyiko wa pamoja ni swala ambalo ni sahihi zaidi, kwa sababu linaendeleza utambulisho wetu.
Haya, shukran sana Hillarius, na tunakushukuru sana, tunakutakia pia Maulid njema.
Asante.
Haya ni Hillarius Mutegeki ambaye ni mtaalamu wa sosholojia, tukikamilisha hivyo.